Haki ya Mungu siamini.
Mwamini kitu gani?
Ejige njako. Ha!
Njoo ndani.
Osia iwe.
Njoo ndani kwanza huko njoo.
Asubutu.
Twende bwana, acha kushangaa.
Ah! Nea hai. Akula leki. Ah! Ha ha ha. Usema sanyika. Yuko huyo. Haki ya Mungu siamini. Washikwa huyo. Ah! Eu.
Njoo kae, karibu sana.
Wasema sanyika. Ah, neka. Ehe. Ah, seiwe.
Karibu basi.
Ah, kula leki.
Ah, usikae chini.
Ai kadunga bana.
Kaa hapo juu, kaa hapo juu.
Acha tunulie hapa jamani. Yaani mwenyewe hapa nilipo hilo yangu tunafanya wa wa wa. Yaani haki ya Mungu siamini jamani.
Unajua unajua kikubwa huku kwetu ni joto sana.
Eu.
Halima? Halima?
Halima nenda.
Mume wangu.
Ah, ne huyo.
Mmerudi. Karibuni.
Ongea.
Msaidi.
Salama.
Karibuni.
Chukua hiyo.
Karibu.
Haya.
Ngoja nipeleke ndani.
Ongea. Huyo nenda hiyo.
Ah, tulia.
Haki ya Mungu vya siamini jamani. Nia. Hata miwa huyo.
Yaani karibu sana. Mimi kukaribisha kwa mara nyingine tena. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani.
Yaani wewe hapa mimi hata usiponikaribisha, hapa mimi ni kwangu. Yaani kiukweli nizungumze tu kweli kutoka moyoni mwangu. Hii ni nyumba yangu mimi. Hapa ni nyumbani. Ah, lo masanyika kiboko. Ah, ne hako aha.
Ah, nakumbuka uliniuliza kuhusu mimi nani. Huyu ni Halima.
Huyu ni Halima.
Mke wangu.
Bila bibi ijo. Ijo. Bibi uja mwangu uja. Mwangu hii ha kwetonge.
Sikia hivi.
Kwetonge haja Kongo hii haja. Kwa kibonde. Kwa Kenya kidogo du. Bibi Halima, umte bibi Halima iwe.
Ah, ni mke wangu na ndo naishi naye hapa nyumbani. Kwa hiyo kaa tu ujisikie furaha.
Na mimi nilijua kama tabia zako ndugu yangu wewe. Wewe hapo ukae bila demu. Kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nilipoingia hapa ndani nimesema Halima, Halima. Nikaja nasajika huyu ana demu huyu. Demu jamaa hiji.
Ah, unajua lengo kubwa la kukaa.
Mm. Unajua kule Tongoma. Yaani unajua Masanyika wewe tabia ya kupenda mademu unayotokea zamani. Na mimi nilikwambia hiyo tabia ni nzuri wala sio usiiweke. Endelea nayo hiyo hiyo. Sababu unakumbuka tuliendaga kwenye harusi ya Ngatani kuja mimi mani kuja harusi ya Ndaija. Tuliendaga kwenye harusi nakumbuka ulichukua mademu wanne. Nakumbuka ulichukua mademu wanne ukakataa kunipa na demu mmoja. Ukanipa na demu mmoja wewe. Una roho mbaya. Ah. Eh. Mm.
Hebu achana nayo.
Eh.
Yashapita.
Eti yake hayo.
Mhm, haya ni maisha yenyewe sasa.
Kweli.
Mimi nafikiri sina haja ya kumtambulisha. Yeye mwenyewe atakutambulisha.
Hiyo Tongoma Halima.
Jisikie.
Ehe.
Kama nilivyokuambia, karibu sana.
Eh. Mm.
Jisikie upo nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Yaani hapa ni nyumbani kwetu wote, hata mimi ni kwa kwangu. Yaani hapa ni nyumbani kwangu Halima, nikutoe hofu na wasiwasi. Yaani hapa ni nyumbani kwangu mimi. Na alafu kuna kitu kimoja siku alikwambia huyu. Yaani sisi unajua mila zetu sisi zilivyo. Yaani kwa mfano kama akifariki huyu, basi yeye nakulisi mimi hapa. Yaani mimi ndo nakuwa mume wako mimi mwenyewe. Emily wa hempati. Unaona bwana?
Kwa hiyo utakuwa tayari.
Eh?
Utakuwa tayari.
Eh, hizo ndio mila za nyumbani. Eh, mimi ukatai we, ukatai.
Nikikataa?
Ukataje? Ukatai. Mimi nakuchukua wewe, nakuwa mkazangu.
Una maneno mengi.
Ene hivyo.
We karibu. Jisikie upo nyumbani kama nilivyokuambia.
Mm.
Ukihitaji chochote utaniambia.
Eh. Nikihitaji chochote nitakwambia. Umemsikia Halima? Nikihitaji chochote nimwambie na nitamwambia kweli. Lazima nimwambie Halima.
Halima, huyu ndo kaka yangu ambaye mbona asimulia mara kwa mara kila siku. Kwa hiyo mzoee, tunaongea sana.
Tongoma. Halima, mimi bwana ninaitwa Hemli wa Hempati.
Ndugu yake na Maseanyika. Tumezaliwa tumbo hili.
Subiri kwanza, subiri.
Eh.
Anaitwa nani?
Huyo ni Maseanyika bwana.
Mungu.
Eh, ndio jina lako. Umeona bwana? Tumbo hili baba huyu mmoja. Kwa hiyo nyumbani kwetu sisi ni Mwangwei. Huko milimani huko kama alikwambia. Mwangwei huko milimani huko, sehemu moja Mashewa kwa juu kidogo. Kunaitwa Mwangwei. Ndio tulipotokea sisi, familia yetu yote iko huko Mwangwei. Tumetokea huko bwana.
Lakini haina haja ya kuituliza.
Na haina haja wewe kuniulizisha mimi hata kuniambia. Sawa eh? Hiyo tongoma bwana, tongoma, silindie kuonga. Niweke na shemeji yangu Halima. Sasa hivi Halima, mimi bwana nimetokea kule Mwangwei, nilipata matatizo ya mguu huu, nilidondoka bwana kule bwana, nikaumia mguu wangu huu.
Nilisikia taarifa zako.
Ulipata taarifa, alikwambia taarifa Maseanyika eh? Eh, basi ni hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo baada mimi kupata matatizo haya ya mguu, nikapelekwa hospitali, nikatibiwa tibiwa kidogo hapa na pale, mimi nikarudi nyumbani, nikajiuguza, nikatembea tembea hivi, lakini unajua kule nyumbani kwetu sisi kuna milima. Milima yake ni ya hivi. Kwa hiyo kishuka kupanda ni milima du chea chea chea, yani kwea, yani hivyo. Kwa hiyo kakaangu hapa akaniambia njoo tu huku nyumbani kwetu tujipumzishe, kwa sababu hii nyumba ni yetu wote, mimi na huyu hii nyumba ni yetu wote. Kwa akaniambia njoo kwa nyumba yetu tujipumzishe, ili na wewe hali yako izidi kuwa nzuri. Lakini bora nimeona nyumba yetu yenyewe ni hii. Ah, mimi mambo yote atanisahau kwa kweli jamani.
Haya basi haina shida.
Sasa jamani, haya mani ya bwana ndani. Haya. Haya si haya. Jamani haya. Kwa mnapata majani hadi ndani jamani. Sasa tungetoa tu nje.
Unasikia
Maana tokea nimeingia nimeona majani tu humu ndani yametawala. Kuna majani mengine hapo pale, lakini kila namna haya nitatoa mimi haya. Niacheni tu hiyo kazi mimi nitaimalizia mimi mwenyewe. Patakuwa kuzuri humu ndani.
Mzoeni.
Haya majani tutaondoa, tutaweka nje kule. Niacheni mimi hapa, nimekuja mwenyewe.
Kwa hiki ndio chumba chako ambacho utakuwa unalala ukikaa basi.
Ah.
Chukua kabisa, chukua. Hii funga funga funga. Yeah. Sio potea. Au kosa unafahamu pale.
Hapa eh.
Huko nilipotokea. Huko ni jikoni. Unawasha huku, unawasha hapa, unawasha hapa. Kama unatumia watu wawili, kama unatumia moja unawasha tu hapa.
Hapa ndo hapa hapa. Ah, hapa nini? Hapa hivi.
Ile ni jiko. Yeah. Na huko ni kabatini. Ushachemsha chai yako hapo, unachukua kikombe hapo, unaenda unamimina. Unaondoka. Sahani pia zote hizo zote. Oh. Njoo pia kuna vitu vingi, kuna vitu vingi tu. Ah, huko toka sasa, huko si huko.
Eh?
Toka huko, toka. Ushaelewa. Sio lazima mtu akufanyie, unapokuwa unafanya vitu mbalimbali, hata mwili wako unategemea. Lakini hapa sio ushaelewa.
Eh.
Cha kuwasha, unawasha, unawasha, unawasha.
Ah, hai.
Eh.
Ah, hii.
Umeona moto. Ah.
Ah,
Acha kuja. Au tukutambua. Moto hapo. Shughuli yako.
Yaani
Kuna wakati labda unaweza ukataka maji.
eh.
Kuja hapa, nafika hapa nachukua maji, nakuja hapa nafungua. Nakuja na nani? Kama nataka maji ya baridi, nataka maji baridi. Maana palipokuwa baridi. Sasa hiyo kwa juu, iko juu na chini. Huko toka usiingie. Hivi
Ana.
Usije ukashangaa unatafuta vyakula huvioni. Vyakula sisi tunahifadhi huko, ukishafika muda wa kupika unakuja unachukua unaenda kupika. Sio kule nyumbani milimani unapika chakula kikibaki unaenda kuchukua milimani, hakuna. Kikibaki unakuja unahifadhi hapa. Fika kesho asubuhi unaingia hapa unapasha fresh. Kwa hiyo bwana, hapa ndio nyumbani. Yaani haya ndio mazingira yetu.
Nikaya. Hapa nyumbani kwetu mimi na wewe, nyumbani kwetu.
Nyumbani kwetu mimi na wewe. Hapa ni TV.
Hili nyumba yetu mimi na wewe watu wawili tu.
Wawili tu.
Akiongezeka mtu mwingine tunamuua. Yaani mimi namuua mtu kwa mkono wangu mwenyewe.
Sasa shemeji yako.
Na ukifariki je? Ukifariki vitu si vya kwangu mimi.
Sasa wewe mbona unatanguliza mbele kufariki?
Ngoma basi.
Hapa nyinyi ni nyumba.
Na hii
Hii ni kiti.
Wakati mwingine unakuwa unajihisi mpweke sana, umekaa hapo kwenye makochi huko peke yako, huna cha kufanya, unawasha TV yako unaangalia fresh kabisa.
Masayanyika. Ha.
Hapo si fresh. Kila kitu tayari sasa. Usije ukaniuliza.
Hizi. Simu. Mbona hivi ina kioo?
Hii sio simu, hii remote ya redio. Hii ukitaka kuwasha redio huwezi kuwasha hii mpaka ubonyeze huko.
Ah. Na hizi kubwa.
Hata hii pia na yenyewe iko hivyo. Hii nayo pia, hii hauwezi kuwasha hii mpaka ubonyeze huko.
Ah.
Hii hapa ni kwa ajili ya redio.
Hiki redio.
Hamna, sio redio, hiyo kingamuzi. Kwa hiyo sasa yani kwa umetoka zako nyumbani, umetoka zako chumbani hapo asubuhi, ushatoka ushaoga, ushakunywa zako chai, umetulia, unawasha TV unaangalia.
Washa basi kidogo.
Ah,
Washa kidogo kidogo. Eu! Ukashindwa soni. Ah, alo ah, bana iweka, eka bana. Ah, nana sie. Yaani nakwambia hakuna noma yoyote, yaani huku ni shwari. Kila kitu ni kizuri. Hakuna shida yoyote nakwambia. Eh. Ah, huyu mtu nitamwangusha na hivi. Eh. Ah, we. Nakwambia hata kisiru we. Sikunda siuya. Ah, siuya. Eh. Ah, bana eka bana iweka. Wewe mwambie tu mimi namsalimia inatosha hiyo bwana. Usimwambie kama nipo huku wewe. Ukimwambia hivyo huyo, mimi sitaki ajue chochote kuhusu mimi huyo. Eh. Basi kaza mama. Yaani kama Masanyika angekuwepo hapa ningempa simu kuongea naye hata kidogo. Yaani kusema ukweli ndugu yangu kama ungeniona hapa nilipo, yaani kama ungeona hile jumba la Masanyika. Akia Mungu Masanyika anatisha nyinyi jamani, tuacheni hizo kelele zetu huko. Mimi kusirudi. Ah we. We, ushugusha, shugusha. Mkome, si uya. Eh, Masanyika salama. Nikakukushia lakini hayupo. Akirudi nitampa simu ongee naye na yeye. Ina maana wewe hujui, yaani kama ungeniona huku kitu ambacho nakipitia.
Shemeji, kwani kuna nini?
Kwani kuna nini vipi?
Mbona kelele? Kwani kuna shida? Kwani vipi?
Au mbogo, ngoma.
Yaani nipo ndani kelele kelele. Huku sio kule nyumbani kwenu. Basi ukitaka kuongea hivyo kwa sauti toka basi hata nje.
Eh! Ngoma. Au wewe unaniambia mimi kuongea na simu mimi nje?
Kwani kuna ubaya?
Alima kwa mimi mwenyewe kuongea na simu nje lakini mimi. Alima ndio kutema tengewa Alima. Alima. Unataka kunipanda kichwani Alima eh? Unataka kunipandisha majini yangu sasa eh? Unataka kunipandisha mnyama Halima eh? Eh? Halima. Halima pata kushinda hapa nyumbani kwangu wewe. Hii nyumba mimi ni ya kwangu mimi sio kwako wewe. Unanipenda kuongea na simu mimi nje wewe kama nani bwana Halima? Wewe kama nani lakini? Eh? Unataka kunipandisha majini huko nyumbani kwangu wewe? Eh? Mimi kuongea na simu nje na nyumba Kelele nyumba wewe.
Kelele.
Unajua kelele wewe. Eh? Mkono babako. Eh? Unanipangia kuongea na simu
Mimi na wewe nani kwenu? Nani kamkuta?
Mimi ni mama mimi hapa. Mimi hapa na mimi na ndugu yangu Masanyika.
Umeolewa hapa?
Ah, unaleta. Yaani mimi nimeolewa. Iwe Eh?
Afadhali hata mgeni. Mwenzenu mume wangu. Kuna mtu kaja nyumbani kwambia. Sijui ametoka wapi huko, sijui ndo kaka yake, sijui nani yake, mimi sielewi.
Halima shoga yangu, badala ushukuru umepata mgeni na kusaidia kazi, ndio kwanza unaanza kumsema jamani.
Yaani bora hata angekuwa mtu. Yaani kile kidudu mtu sio mtu.
Yaani kwa jinsi ninavyomjua shoga yangu, hajawahi kupenda wageni wake. Kila akija mgeni mundani lazima atalalamika tu.
Sawa, wale wengine nalalamikaga. Ila huyu ili jibu.
Ila shoga yangu, siku zote huwa wanasema mgeni ni baraka.
Baraka hizi acha tu nizikose. Nyie Namjua. Yaani kama yani akija hapa, yani kama vile nyumba yote ya kwake.
Eh?
Mwenye nyumba wenyewe ametulia za kwa raha zao. Eh? Mnakula tu upepo hapa ndani.
Inahusiana nini?
Wanatokea wapi hao? Sasa yani. Eh.
Nipo nimepumzika. Nitaenda wapi tofauti na pale? Nitamsikiliza nani sasa baadaye?
Sio unaongea tu afu unachokwambia usisikilize.
Hapana. Nitakusikiliza. Sasa nisipokusikiliza. Namba atamsikiliza.
Sio kama nitamsikiliza nani afu unaongea hapa hauniambii chochote.
Niambie.
Sijui utanisikiliza, sijui utanisikiliza sawa. Ila mimi tu naomba. Chenyewe ni kuhusu yaani mpenzi wangu utanisikiliza?
Mbona unahofia sana? Kwani ni kitu gani?
Kwa sababu naweza nikakwambia afu yaani usifanye chochote.
Hapana, niambie kitu. Nitakusikiliza.
Ni kuhusu yule ndugu yako.
Kufanya nini?
Mimi simuelewi tu mambo yake sielewi.
Sasa kama unaelewa. Tatizo nini?
Baby, ninapokuambia sielewi mambo yake. Yaani ana mambo tu ya ajabu. Ina maana ninachokwambia hakina maana.
Nafikiria mambo ya ajabu, mambo ya ajabu ni yapi yani?
Okay, baby, sikiza nikwambie ni kwamba yaani humu ndani siishi kwa amani. Yaani isipokuwa siishi kwa amani. Akiongea na simu, yani kama vile sijui nisemaje. Kuna siku hapa marafiki zangu walikuja. Bibali aliwafukuza, yani
Hebu Halima. Hili ni tatizo kubwa sana. Tatizo huu ni au kuna lingine?
Kwa hiyo hebu ngoja kwanza mimi niulize. Ambacho hapa niko nakiongea hakina maana.
Simaanishi kwamba ni kubwa, ni kitu ambacho mimi sijawahi kukiona kwake.
Mimi nimesema hapa kwamba nitakachokiongea utanisikiliza, ukaniambia kwamba Ndio ndakusikiliza. Ona sasa umenidharau.
Halima, unajua mimi sijajua tatizo nini.
Ndio aniambie kwamba mimi humo sio kwetu humo. Kwamba hii nyumba ni ya kwako wewe na yeye. Mimi humo ni kikaragosi. Marafiki zangu wanawafukuza humu ndani kelele. Siishi kwa amani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani Halima.
Sio hakiwezekani.
Nisikilize Halima. Yule ni ndugu yangu, mimi ndo ninayemfahamu. Ushaelewa?
Sawa, wewe unamjua, unaishi naye.
Sawa, siishi naye muda mwingi, mimi sipo hapa, lakini hawezi kufikia hatua hiyo.
Yaani mimi nilijua kila ninachoongea mimi ni uongo. Anafokea marafiki zangu. Yaani kama vile humu ndani ni kwake anaongea.
Okay, sasa unataka mimi nifanyeje? Nimfukuze ama nimpeleke wapi?
Sijasema umfukuze, sijasema chochote. Mwelekeze kwamba maisha ya huku mjini hayako.
Nisikilize nikwambie. Unajua hapa mimi nimeshindwa kila wakati. Eh? Wewe unashindwa kumwelekeza mtu akakuelewa?
Nashindwa, kila nitakachoongea anasema kwamba hapa,
Sasa kati ya hapa nani mwenye nguvu kati yako wewe na nani mwenye nguvu?
anasema ni kwake.
Sikiliza. Kama umeshindwa kuzungumza naye, wacha mimi nizungumze naye. Lakini si sahihi unaposema kwamba yeye anakufikia, hawezi kufikia huko.
Ila mimi nimeshaongea, nimemaliza. Kama utanisikiliza haya, kama utanisikiliza pia haya.
Hali vipi?
Sawa mimi.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ah, unajua bwana kidogo tuna nani mtabadilisha unajua.
Nitafuta tight ya kwenda kuoga.
Fanya mazoezi kidogo ili nikamwagie maji huko.
Lakini hata hivyo sio mbaya kukumbukia ni nani huko mabondeni.
Usinitajie huko bwana mimi. Ah, bwana.
Ah, basi kama hutaki nikutajia mimi sinitajie.
Wewe ulipata jina gani wewe bwana?
Okay, tuachane naye.
Eh.
Wewe endelea kucheza hapa, najua unacheza shaza muda mrefu jasho, mimi niko chumbani.
Yeah. Ndio nyumbani kwangu na amani hapa. Hii ni nyumba yangu mimi. Eh?
Awe kwa Afrika huko.
Haya.
Shoga yangu. Mambo. Safi vipi? Safi mzima wewe.
Mzima si wewe.
Safi kwema. Kwema niambie.
Mimi niko poa. Safari ya wapi?
Naelekea hapo
Kwa Halima yule mkewe Tona.
Unaenda kwa Halima?
Eh.
Kwa Halima shoga yangu sasa hivi hapaingiliki.
Kulikoni?
Halima kapata mgeni, yani huyo mgeni kiboko. Unashangaa?
Maana
Maana tumeenda pale tumefukuzwa kama mbwa wenzao wanapotuona nakwambia.
Huyo Halima sasa hivi anafukuza watu.
Bora angekuwa Halima ana mgeni wake huyo, nakwambia huyo mgeni kiboko.
Huyo mgeni basi balaa.
Yaani hapa ndo nakwambia hivyo, ukimtaka Halima labda msubirie barabarani au msubirie akienda gengeni.
Vinginevyo mama yatakukuta mambo.
Shoga yangu, kama mambo yenyewe ndio hayo, bora tu nijirejee nyumbani mwenzangu.
Ndio hivyo shoga yangu.
Nitamtafuta hata kwa simu basi.
Twende shoga yangu mwenyewe naenda huko kwa Mzee Asumani.
Kwa Mzee Asumani kuna nini tena?
Naenda kudai hela zangu yule.
Nani bwana huyo wewe? Ah.
Vipi?
Safi ngambia.
Unakaa.
Shwari du.
Sawa. Bosi wako yupo?
Bosi wangu? Salamu. Halo wewe. Halo dada. Teso. Soma mwenga. Samani naomba njoo mara moja ndugu yangu. Nataka kuagizia hapo dukani bwana. Nataka kuagizia maji hapo dukani, maji ya kunywa ya kibalaa.
Kuna makubwa na madogo.
Anataka yale madogo madogo yale yaje inga haja mabati haja. Yaje inga haja. Sasa wewe leo onyeshe. Yaani unapita huko nakuta matajiri watu wanafanya usafi unatupa majani hapo. Wewe kwani kama hapa nafagia usafi na nyumba ni kitajiri. Unakuta mnakuja na madharau dharau yenu. Mimi nafagia nafanya usafi natupa majani hapa. Na maana huoni kama nafagia? Eh? Matajiri akifagia na kufanya usafi nyumbani kwao mnakuja mnafanya ushenzi. Maskini ndio walivyo bwana. Wanakuja kutusumbua sisi matajiri asubuhi asubuhi tunafanya usafi. Tunakutandika viboko. Au tena siku nyingine. Ai. Ai. Ah. Nae, ifuja mwini. Hangi yemwe jamani. Ifuja nyuma. Eh. Ah. Sasa Eh. Uff. Jamani. Ifuja. Ifuja. Ai. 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 Ani sida hagenda vyeni jamani, ifujangu hivi. Ifunga jini kome iji. Ifunga jini kome jamani. Nyie mwaini kwani. Ah. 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 Jamani. Ifuja numa jamani. Ai nyie mwaini. Nyie mwa jamani. Mae. Shemeji Halima. Halima. Ai, ai. Ifujangu hivi. Shemeji Halima. Au Halima. Ifuja numa. Ah, ifujangu hivi nyie mwai. Ifujangu. Halima ifuja numa. Yaani numa vibaya.
Ifu.
Eh.
Ifu ndo ni?
Tumbo linaniuma bwana na wewe. Tumbo linaniuma bwana.
Sikiliza basi.
Eh.
Ngube da.
Eh.
Yule uliokuwa unamtukana yule.
Eh.
Mwambie akakuletea dawa. Si uliniaibisha mbele ya marafiki zako wewe.
Mbona uko na roho mbaya lakini Halima jamani. Eh? Unaleta roho mbaya na nyumba yangu mwenyewe.
Unajua wewe unadharau wewe.
Enda nyumba dawa na nyumba yangu mwenyewe jamani. Ai.
Sasa si ukachukua zilipo.
Nyumba yangu mwenyewe dawa yani nyumba.
Sasa sikiliza. Sikupi dawa, sikupi maji.
Eh. Eh.
Mpaka huyo mwenye nyumba mwenzio aje.
Ah, Halima bwana acha.
Basi sikiliza, unataka dawa?
Eh, nataka dawa.
Nikupe.
Eh.
Hajaidi kitu.
Eh.
Ukipona Ah ah.
Na kununulia baskeli.
Ukipona unaondoka.
Ndio kwa nyumba yangu mwenyewe.
Haya basi.
Halima nikome.
Basi.
Na nikimwona utaondoka wewe kwenye hii nyumba. Halima nikimwona utaondoka wewe.
Baba. Wewe ndio umeolewa? Eh? Umeolewa? Umeolewa? Nyanyuka sasa unipige.
Halima wanikata.
Nakwambiaje? Sikupi dawa, sikupi maji. Kama unaweza kunyanyuka nyanyuka uende.
Halima kuwa na moyo wa huruma hata kidogo jamani.
Kwa huruma. Nisikilize wewe. Nisikilize. Ulivyonitukania marafiki zangu siku ile.
Marafiki wangu na wewe. Unakuja kwa nyumba ya watu matajiri.
Sikiliza. Wewe si mwenye nyumba leo. Si mwenye nyumba? Kapate dawa.
Kwani nyumba yako?
Hai. Sasa sikiliza. Mwambie mwenye nyumba akuletee dawa.
Halima letee dawa. Halima unanikataa hivi?
Sikuletei dawa. Naondoka naenda kulala. Usinisumbue, usinipigie makelele.
Halima unanikataa kuletea dawa Halima. Ah. Ya nyumba. Halima ya nyumba kwako jamani mimi. Ndio ndio hivi. Kuja kupigia. Hey! Ibu ngajitumbuke hivi. Ngajitumbuke. Halima akijia mai jamani. Ibu jangu jatumbuke hivi jamani.
Imeanza muda
Imeanza muda mrefu kidogo. Nimeuma kwa kweli, kusema kweli leo. Acha Mungu leo nimeuma.
Lakini sasa hivi utatumia maana ushatumia dawa.
Jiweke. Jiweke Mungu wangu. Jiweke Mungu wangu. Nimeuma hapa. Mke wako Halima akaja akanitukana.
Tukana?
Ana piga kofi la kichwa akakimbia. Piga tu kofi la kichwa afa akanitukana.
Wewe mbona hivi?
Mimi nilikuwa nimelala. Naona amesharudi amekupa dawa.
Ah, nimempa dawa sasa.
Mimi nilimwacha maana huyu jeuri sana huyu. Yaani leo na ungekufa.
Hadi nini wewe? Lakini Halima nitakachokuja kumfanyia mimi huyu. Hata hiyo tumbo lisipone.
Tony, kuna wakati neno sitaki ni bora kuliko ndio isiyokuwa na faida. Nasema hivi kwa maana ni bora kama jana ungeniambia tusikutane nyumbani kwako, tukutane mtaani, njiani, tuongee mambo yetu, kila mtu aende anapojua.
Sijakuelewa mpaka sasa hivi unazungumzia kitu gani? Utanielewa.
Jana ni lakini cha kushauri kabla sijaenda kuzungumza hiyo, ni bora ungenifuata ndugu yangu, naenda kutafuta mfanyakazi, ili mimi nikushauri bwana, mfanyakazi huyu anafaa pale getini kwako kuliko kile kituko ambacho umekiweka pale. Ndio.
Mimi mbona nyumbani kwangu sina mfanyakazi?
Ina maana yule alikuwa getini pale nani? Ungeniambia ndugu yangu, mimi nataka mfanyakazi, ningekutafutia mfanyakazi mwenye adabu zako.
Sasa nakuelewa na ulimkuta pale nyumbani si
Kumbe ni nani?
Yule ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu haswa. Lakini kwa kweli kila wakati mimi hujawahi tu kufahamu kama Masanyika ni mimi. Na hilo ni jina ambalo nilipewa na lakini kutokana na misingi ya kazi ndio maana hafahamu hata.
Yaani wewe ndio Masianyika mwenyewe ambaye yule mbavu wako pale ndio alikuwa anazungumza hivi.
Pole sana. Ndio ulipata hapa.
Basi ndugu yako yule ananiambia hapa tuko watatu. Tuko mimi, Masianyika na ndugu yangu sijui Halima.
Sasa yule jina la Tony na ndio maana ulipata wakati mgumu. Okay, anyway. Kwa tena hayo, umekuja na taarifa gani?
Kweli jana niliongea.
Wanangu nimeacha hapa wanangu. Kuna issue moja nataka niwaambie. Yaani kama wiki mbili nyuma zilizopita nilikuwa niwaambie. Ila nishindwa kuambia kwa sababu ya mambo fulani. Haina noma.
Kazi.
Kazi yenyewe ipo Kigamboni. Kuna mama mwenyewe kaingia yaani kwenye muziki yangu. Nikapiga mishindo, unajua mimi mwenyewe.
Ah, wewe nakuelewa mwanangu, sikupingi.
Eh bwana. Hiyo kazi bwana ipo Kigamboni. Hiyo kazi kama ipo Kigamboni, kwa hiyo tunahitaji tufanye kazi kweli.
Baridi mwanangu, sure.
Umesikia mwanangu Duli?
Sema
Kuhusu material nini msiwaze.
Poa wewe tufanye kazi.
Yaani kuhusu material msiwaze kabisa yani.
Fresh.
Mimi nishamwambia alete wall put.
Za JK. Zile pale kazi zile, yani ile bosi mwenyewe atakubali.
Najua mimi najua Duli. Najua Duli unataka nini.
Oya, sema
Kwa sababu zile kadi kadi sio pate vocha.
Hamna, yani unafanya kazi mtu analizika.
Kuhusu mambo ya pesa mimi nitaishapata naye nimempea 150,000.
kashatoa advance lakini.
Ah, advance unajua tena mimi mapema tayari nishatoa kashatoa advance. Mimi siwezi kuwadhulumu. Mimi lazima niwaambie ndugu zangu.
Usijitetee sasa, ngoja mimi nikusihi. Mambo hela hamna undugu, hamna kuaminiana. Mimi nakwambia.
Sure.
Si ndio maana nikaweka wazi ndugu zangu, yaani maana nikaweka wazi.
Ah,
Na pia hata hivyo kama akiwadhulumu nyewe mnamfanyaje? Mnamshughulikia, tunamfanyia kazi, mnamdunda, mtu msimwogope bwana.
vipi mdogo kausha kidogo.
Wewe unaniambia vipi wewe? Wewe nikaushe. Wewe unaniambia mimi nani wewe? Unataka mimi nikirudishe.
Wewe mjomba.
Nataka mimi nikirudishe na umiso kwa mtu wote unasikia?
Suma, kacha. Oa Nesto.
Oa Emily, kausha basi. Mimi sio nimekuleta hapa. Mimi sio nimekuleta.
Tulia, nimesema tulia.
Oa Emily.
Acha salau basi.
Oa oa.
Mwanangu wewe. Mwenyewe bwana analizania Yusuf anafanyaje sasa?
Emily. Emily. Oya, Emily. Oya.
Wewe mwenyewe kausha.
Oya.
Wewe mwenyewe mkali sana mwanangu.
Achana bwana.
Oa Emily, nisikilize basi.
Tulia.
Ah, mwanangu.
Nisikilize.
Wewe.
Nisikilize basi.
Jambo alimuhusu yeye anaingilia. Umeona? Mwisho siku akapishana Kiswahili na wale washikaji, wakaanza nini? Kutaka kupigana. Umeona? Alafu ni mbishi sasa. Mbishi kinoma. Kila nikijaribu kumwa.
Wewe umeamua kunikataa mimi unanitenga sawa, mimi nitaondoka zangu nyumbani.
Kwa maana hiyo.
Aloma Sianyika. Yaani ina maana hunioni wewe ndugu yangu au ni dharau hizo? Umekuwa na kiburi siku hizi wewe au nipendi? Kisa ni huo utajiri wako, umeona mimi usinipende. Unakipenda hiko kidude hapo ulicho kanacho hiko. Hiki msichana gani hiko? Hiko ni mwanamke hiko nakipenda kuliko mimi wewe. Masanyika. Niondoke.
Sasa unahisi nikujibu nini kama unabeba begi lako unaondoka? Au hilo begi nini maana ya kulibeba?
Mimi niondoke.
Basi nenda.
Ondoka. Mimi naondoka zangu. Mimi sikai tena hapa.
Nenda.
Mbona kuna roho mbaya namna hiyo ndugu yangu Masanyika? Mimi hapa unakubali mimi niondoke nyumbani kwako Masanyika?
Sasa unataka nikujibu kitu gani wakati ushabeba begi lako?
Sasa ondoke.
Nini maana ya kubeba begi lako?
Eh.
Wewe nieleze tu maana ya kubeba hilo begi ni nini?
Nataka niondoke.
Basi nenda.
Eh.
Kweli shemeji,
No, no, ngoma.
hauna nauli?
Bwana bwana.
Shuka, shuka, shuka.
Twende ndani, ndio nauli hapa shemeji.
Shuka.